Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye account yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video bado. Tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana watupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Tutawaambia kama leo, kesho kutwa ni maandamano na mtoke ndani, sio mje kujazana mpaka Nuruvasi. Ni kutoka ndani, mwenye kupika Ubungo, mwenye kutokea Kariakoo, mwenye kutokea Mapunya ya juu, mwenye kutokea Mapunya ya chini, mwenye kuwa na shoka, mwenye kuwa na manini. Jamani, ukitaka hata kijiko beba. Lakini watu wa Dodoma, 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 Samia anaishi Dodoma.
Daleto, shikilia hapo hapo.
Samia anaishi Dodoma. Lile bunge ni la kwenu. Lile bunge ukiwa na mafuta hata kwanza ni bei gani? Nauliza swali. Petroli naona ni hela nyingi, mafuta hata. Kwa sababu kila kitu kinaanzia pale bungeni. Maandamano jamani ni msebo msebo. Maandamano hatuwezi kwenda kushikana matiti. Oh baby, nakupenda. Ingiza huko. Oh, nyo, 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 nyo. Oh, nyo, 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 nyo. Haiwezekani. Maandamano ni wati watu. Unasemaje, unasema nini? Kwani vipi, kwani vipi? Yaani tunaingia hivyo. Lakini ukiingia kwamba oh jamani, sijui nini, tunapakana manini kwa mgongo wa chupa, haiwezekani. Na kitu kile ambacho naweza nikawaambia ndugu zanguni, hawa polisi, hawa mgambo, hawa wanajeshi, hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mnajua nyumba zao, mnajua watoto wao, mnajua vitu vyao. Walimu, mnajua hao watu wanafundisha, mnawafundishia wapi watoto wao. Sasa basi, katika watoto wa Chalamia kuwakamata bei gani? Kujua nyumba ya Samia iliko, watoto wake walipo, Paul Makonda, hawa wakina nani, wakina Mwigulu, hawa kwa wilaya, ma CCM hayo, kuyajua vitu vyao ni bei gani? Nyesi ni majirani zenu. Sasa ni jirani yako, unashindaje kwenda kumgongea kwamba ganga ganga ganga, fungua fungua fungua? Sisi ndio panya road wenyewe, sisi ndio panya road. Hii nchi ni ya kwetu na nchi ni ya kwetu na tunaitaka mkononi. Unaenda kumgongea nani? Balozi wa nyumba 10.
Ila kweli kwani mnashindwa nini kweli? Mfano kama yule ambaye ameshusha bendera juzi pale, mlishindwa nini pale kuwakamata tu na
Ndio hapo.
tunawaweza hawa.
Yaani kuna tatizo kweli.
Nasikia alianza mtu mmoja kwenda kushusha bendera. Jamani, wanasema hivi, sisi tunaongea lakini na nyie mnahitaji kujitetea. Sio mtu anakuja kukukabu unamwangalia tu nikabe, nitoe roho. Yo, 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 yo. Lazima upambane, ufe wewe, afe yeye, afe jiwe, afe jini. Msikubali. Sisi tunasema kabisa Watanzania wote, chama chetu kinaitwa Tanganyika One. Tanganyika One, nyie msikubali CCM ikaja kutuburuza kama ilivyotuburuza toka mwanzo. Mimi nimezaliwa naona wanaburuzwa kaka zangu, baba zangu, mababu, mabibi, mpaka mimi mabibi zangu mababu wamefariki. Sasa mnakaa na hao watu wa kazi gani? Nyie polisi wanaua kila siku. Polisi wanapiga watu kila siku. Kwenye migodi wamekuja wanapiga ganga ganga ganga. Jamani, hamjui sehemu wanakoishi.
Kwanza hata juzi yenyewe kwenye kule migodini ilikuwa ni sehemu sahihi ya kwanza kuandamana.
Ukijua nyumba, yani ilikuwa ni sehemu ya kuanza kuanzisha kwamba sasa basi. Lakini nilishukuru ile mtu aliongea, twa wanatupiga, ungesema twa tunalianzisha sasa hivi, ni kuanzia maandamano yanaanzia sasa hivi hapa. Thank you for the flowers.
Na ndio hii Dalecho, ndio hii tulikuwa tunajadili. Saa hizi mtu atakayekuwa amefanyiwa tukio Asilete huku tuje tumsaidie, aanze kupambana yeye mwenyewe. Yaani wale wameenda wamevamiwa pale, wanaanza kuja twa twa. Sasa twa atawasaidia nini? Twa pale awasaidie tena nini? Pale itakiwa muanze kupambana nyi wenyewe.
Yaani kwa sababu unajua anasema akuanzae mmalize.
Mmalize.
Wale nyie mko pale kwenye mgodi wenu. Mko pale kwenye mgodi wenu. Halafu anakuja mtu, tokeni, sio pisheni bobo. Wewe iteni kikao kama nataka kuongea na sisi, ongeeni na sisi jamani. Hapa tumeshaona madini. Wewe chukua ngapi ngapi, vipi, mko watu wangapi? Tunataka tuwatoe hapa, mjaribu kuangalia sehemu nyingine, labda kwa mfano kama wale watakubali. Kama wasipokubali, kwa nini serikali wanasubiri mpaka sehemu ambapo wananchi wamejipigania, wamepajua hapa kuna kitu fulani, alafu naenda kuwatoa? Ndio hayo ambayo marehemu Magufuli alikuwa anasema, msimtoe mwananchi kwenye sehemu ya madini ambapo ameanzisha mwenyewe. Wanatakiwa kufanyiwa utaratibu, wapewe vifaa maalum vya kuwasaidia kuchimba vizuri ili maafa yasiwe mengi zaidi. Lakini leo eti ukitaka kusema hivi bunduki, alafu sasa hivi polisi mjue washikaji zetu, mtakuja na bunduki, tutakuja na mapanga. Mtakuja na bunduki, tutakuja na petroli. Nyumba zenu tunazijua mnakoishi, wake zenu, watoto wenu, watoto wenu na wake zenu. Tutateka watoto wenu, tutaanza kukata mmoja baada ya mwingine. Tutaanza kuteka wake zenu wanapo hapa utamu. Utamu huo mtaukosa. Tutaanza kukata mmoja baada ya mwingine. Nasema hivyo wake zao kwa sababu gani? Wewe ni mke wa polisi, unashindwaje kumwambia, kumkataza mume wako vitu hivi mnavyofanya sio? Ukamkamia kuanzia ndani wewe mwanamke kwamba mume wangu utakuja ni uwawe, tutakuja tupoteze watoto. Hivi vitu mnavyofanya sivyo. Polisi ni wengi na wale wote ni wameoa, ni machoko, lakini wanawake zao. Mnaanza kuwakemea ndani kwamba hivi sivyo, hii nchi bwana, tumezaliwa mume wangu, najua unataka mshahara, unataka nini. Wewe tukianzia nyie wake zenu mnaolala mmevua nguo, mambo haya ya polisi kushikashika bunduki mbele za watu wataacha. Na muache mara moja. Mimi nakumbuka tarehe 29, 30 na 31 waliletwa mapolisi kutoka Zanzibar, ndio walikuwa wamejaza, wamekuja bara, wa kutoka Zanzibar na kutoka kwa Museveni Uganda. Watanganyika walikuwa wachache, polisi wa Tanganyika walio wengi walipelekwa Zanzibar na wakaambiwa kule Zanzibar msiende kuwa Zanzibari. Lakini waliotoka Zanzibar walikuwa wameshalishwa sumu kwamba ndugu yangu mnakuja huku. Huku ni kuja ni kuua, yani mnaenda kwenye vita. Lakini wa Zanzibar wakadanganywa kwamba je, mnaenda kule wale muangalie vizuri. Ndio hawa Zanzibar waliokuwa na ua wengi sana, unajua Zanzibar. Japokuwa Watanganyika ni wenyewe walikuwemo, lakini yani kama kubadilishana, walienda kule kule wakaja huku. Lakini nakuja kumwambia pia Museveni, kuu la mama yako linatoa usaha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Huwezi ukatuletea watu wakaja kutuua mpaka leo wamekufa mamia maelfu. Wewe Museveni mapumbukunuka wewe. Nakuijia naye kwa sababu wewe unamtomba Samia. Unakula vyombo, lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo mambo yenu ya kiboya kiboya, eti unamwambia nani? Abduli, mfanye utaratibu, muwasimamie kwa nani, kwa mtutu, wataogopa ili muishi miaka yote. Unajua wanachotaka kufanya? Wakitukamata vizuri, hawataki kutoka madarakani. Hawataki kutoka madarakani. Ndio sumu ambayo amewapa nani? Amewalisha huyo Museveni. Sasa Museveni tukwambie, au madarakani watatoka na kuwamaliza, tutawamaliza sisi as wananchi. Ambazo naweza nikapa tu kidogo raia wa Kenya. Raia wa, no sorry, raia wa Uganda. Raia wa Uganda nyie mnakaa na mapolisi ni majirani, wanajeshi ni majirani. Anzaneni na hizo takataka. Anzaneni na hizo takataka. Chomeni nyumba zao, uweni, pangeni, pigeni, garagazeni. Ili na wao wajue kwamba uchungu wa mwana ujuae nini? Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Wazazi wao, familia yao ndio wataona kwamba mwanangu umejiingiza kwa polisi, umejiingiza kwa jeshi, kazi mnayofanya za kubamanda wananchi sio nzuri. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi Polisi, na achana na Uganda, polisi wa Tanzania tuseme sasa hivi ni kama ni chama cha polisi ambacho kinapambana na Chadema. Ni chama ambacho kinapambana na nini? Na Chadema. Tunachotaka tu ni kwamba polisi nyewe wauaji msijisajili kwamba mnapambana na Chadema, lakini mjue Chadema ndio baba lenu. Nyewe ni wanawake, mnapigwa mapunye kila siku, mimba za juu kwa juu mnazo, na mtazaa sana watoto kudadeki. Hawa watoto kabichi mtawazaa sana. Mimi sio Chadema, sikatai, lakini nina sapoti mambo ya Chadema 200% na 300 kidogo, kwa sababu wamenyooka. Napenda wako watu ambao wako real sana, wale niggas wako real. Yaani natamani mimi jamani, natamani ije itokee Lissu akawa rais pale, na atakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na itatokea, ili tuwabamaze hawa watu.
Inshallah, inshallah.
Na kama tena ambavyo niliwaambia saa zile niliongea kwenye live yangu leo jana, sorry jana, sababu ishafika saa 4 asubuhi saa hizi. Mnajua kwa nini Tundu Lissu yuko ndani na nani anayembamaza? Hilo nimeliongelea kabisa, ni Mbowe. Mbowe ndio anayembamaza na Kikwete wako hivi, wale ni bibi na bwana. Mjue Mbowe na Kikwete wale ni mtu, ni msuguano, ni mapunye juu ya mapunye, ni mapunye juu ya mapunye kabisa.
Kabisa kabisa kabisa, nimewahi kulisema hilo kabisa.
Ambaye yuko nyuma ya hizi nondo zote za kumtesa Mheshimiwa Tundu Lissu ni yule Makengeza macho kuinama hivi.
Mm.
Sasa ambacho naweza nikamwambia tu huyo Mbowe, ameambiwa aende gerezani na nini waandishi wa habari. Labda tu atabadilisha waandishi wa habari asiende nao au aende na mtu mmoja, lakini ataonekana hizi siku za karibuni, ataonekana yuko wapi, ameenda kumuona Tundu Lissu. Na hilo lote wanataka kuwapaka mgongo wa chupa Wanachadema. Wanachadema wanakujua sana wewe Mbowe mwenye macho kama makengeza, kama mapumbu, kwa sababu macho yako yamelegea, macho yako ni malegezo legezo. Nikupe tu warning Mbowe, muda sio mrefu utakuja kukuta simu yako mu mtandaoni, utapigiwa simu na Watanganyika, watakusalimia wakwambia, oh, macho yako vipi, kwa nini usiyafanyie operation? Na kitu kingine ambacho nataka niwasanue kuhusu mauaji ya dada yake na Salima Kikwete na shemeji yake na huyu Makengeza Mbowe. Ndugu zanguni, yale ni mauaji. Mbowe kamuua baba mkwe wake, Kikwete kamuua shemeji yake ili wakutanie hewani. Wale si Freemason? Si mnanielewa?
Dar es ni kweli kabisa unachosema, mi naweza nikashuhudia.
Yes,
Kuna Mbowe ana mke mdogo, ukiachana na mke wake mtoto wa mzee Maleale, mtoto wa mzee Maleale, mke wake mdogo anaitwa Pendo Kaijage.
ndio.
Sasa huyu Pendo Kaijage zamani sana, huyu Pendo Kaijage amewahi kuwa mkuu wa chuo kikuu, yani amewahi kuwa kiongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam cha nani, upande wa wanafunzi, rais wa wanafunzi.
Umeona? Ehe.
Sasa huyu Pendo Kaijage ni baba yake alikuwaga ni usalama wa taifa, usalama wa taifa mkubwa mkubwa kabisa, ni marehemu saizi mzee Kaijage mwenyewe.
Ndio.
Sasa huyu Mbowe amemuoa dada na alikuwa anampiga sana, amezaa nao watoto wawili, mmoja anaitwa Piele, mwingine sijui anaitwa nani, ana jina hivyo la P. Saizi ni wakubwa wakubwa, lika la kina Abduli hao. Sasa siku moja mimi nilikuta kabisa, ndo siku hiyo mimi nikaja kujua kumbe Mbowe ni serikali na hawa watu hawa. Kipindi cha Mbowe nikaanza kujua kumbe Mbowe sio mpinzani wa kweli, ila nilikuta kuna kikao ambacho walikuja watu wengi wengi, na katika hao watu mzee Wasira alikuja.
Ni snitch.
Mzee Wasira akawa anatoa ripoti kwa Mbowe, unaelewa sio?
Ehe.
Yani sio Mbowe anamuuliza, yani Wasira anatoa ripoti ya jambo fulani kwa Mbowe, yani anatoa.
Anatoaje ripoti lakini yule Wasira ni mwanachadema?
Wasira ni CCM na hiyo kumbuka, ninayokuambia ilikuwa ni kati ya mwaka 2010 hadi 2011 hivyo hivyo, 2010 2011.
Umeona? Ehe. 11.
Mbowe Wasira, hiyo sehemu tumefika tumekaa, walikuja wazee wengi wengi wakubwa wa nchi hii. Mmoja wapo ambaye namkumbuka vizuri na tukio ambalo lilinishangaza ni mzee Wasira, alikuwa anaripoti, sio anapiga story, kumbuka Sio story, yani amekuja kutoa ripoti ya tukio la kiintelijensia kwa Mbowe. Sasa Mbowe ni nani kwenye upande wa intelijensia? Yani Mbowe pia sio mtu mdogo kwenye intelijensia.
Mbowe ni mtandao, Mbowe ni mtandao ndio.
Mbowe kwenye tisi sio mtu mdogo. Mbowe ni mtandao. Kwa hiyo unachokisema hicho ni kweli kabisa, na Mbowe ameoa, kuna huyo mke wake huyo ambaye ndio bi mdogo anaitwa Upendo Kaijage. Pendo Kaijage, baba yake huyo mzee Kaijage mwenyewe alikuwa ni tisi mkubwa tu. Mdogo wake anaitwa Lilian Kaijage, aliwahi kutekwa akiwa kile chuo cha hapa hii nini hii hapa CBE hapa karibu na CBE hapa posta hapa karibu na pale CBE pale karibu na DIT. Aliwahi kuvamiwa akatekwa na watu fulani wakaenda kumtupa huko. Baba yake siku ya pili akasababisha trafiki, wakatafuta ile gari ikapatikana siku ya pili ile gari, na yule mtu akajaga akapatikana. Kwa hiyo alikuwa ni tisi mkubwa, ingawa saizi ni marehemu. Kwa hiyo Mbowe alikuwa anaripoti kwa huyo mzee, sijui alikuwa nani, Wasira alikuwa anaripoti kwa Mbowe, na Mbowe ameoa kwa huyo mzee, mzee Kaijage. Huyo huyo Pendo, Pendo ni baba yake Kaijage.
Hao wote ni kabisa.
Eh.
I say.
Kwa hiyo ni kweli unachosema, yule ni mtandao. Chadema kama kupata kiongozi wa ukweli wa upinzani ndio imepata safari hii
Kabisa kabisa kabisa, real.
tangu ianze, tangu ianze, achana hata kina mzee Mtei, tangu ianze Chadema kiongozi wa upinzani ndo amepatikana sana, na ndio maana ameishia kukaa gerezani muda wote, hajafanya hata siasa, kwa sababu ni mpinzani wa kweli.
Kabisa. Ni for real. Yule mimi ninapomwelewa sana Lissu. Lissu anaeleweka na kila mtu. Anaeleweka kuanzia watoto ambao wako tumboni mpaka leo, ambao hata ukiingizwa leo akiambiwa jina la Lissu mtoto ataanza kucheza. Jai limeingia leo ataanza kucheza. Gege gege gege, anacheza, anafurahi tu. Mbowe ni mtandao. Mbowe ni mtandao, na watu wake na vitu vyake na hivyo. Na kama ambavyo pia niliwaambia, Saudi tulia hapo hapo. Kama ambavyo niliwaambia kuhusu pia huyu Kenani wa CCM. Kenani wa CCM, hiyo nakuja tena kuliongelea, watu waendelee kulifuatilia. Nitajua kama pale wanachadema watahamishwa ama nini. Wakina Mdude na hawa wakina nani nani, siwajui wote majina, wako pale. Nimwambia pale Moroko. Wako pale Moroko kwenye ile jengo la Airtel. Kuna jengo defu lile la vioo.
Nataka mambo.
Umeona? Kinondoni pale. Sasa lile jengo la Airtel la vioo pale, pale kuna underground za TISI. TISI ni usalama wa taifa kama mwelewi maana TISI. Wa TISI ni usalama wa taifa. Kwa hiyo wana underground zao pale ambazo wanachadema kuanzia Mdude na wenzie wako pale chini. Na wameshikiliwa, wako chini ya huyu K ambaye ni CCM alikuwa anazunguka juzi.
Ni kweli unachosema, ni kweli unachosema. Na hizo underground mlango wake wa kupitia uko wapi? Sasa nikwambie, kama unatoka haya mataa ya Moroko, kama unatokea tuseme, kama unatokea yani pale pale Spana Square, Spana njia nne pale hapo kwenye hilo jengo la Airtel, tuseme kama unapita sasa, kuna njia hii inayotoka Posta inanyoosha moja kwa moja kwenda mpaka huku Makumbusho, alafu kuna hii kama unatokea Kawe. Sasa fanya kama unavuka mataa ya Kawe unataka kwenda Magomeni, hapa ukivuka tu ile mataa utaona kuna kageti fulani kadogo hapa kadogo, kale kageti kanalindwa ndani ndani, kama kuna ma transformer ya umeme ndani ndani pale. Hapo hapo kuna hako kageti kadogo hako, kale kageti ndo unapita unakuwa unaingilia huku nyuma kwa Airtel, ndo ile underground iko huku mlango wa nyuma. Kwa hiyo kale kamlango kale kanalindwa pale kuliko nenda kajaribu kugonga hodi, jifanye kama umebanwa haja ndogo, ambie nataka niingie humu chooni uone. Kale kanalindwa kama kile kituo cha pale Tazara. Umeshawahi kuona kile kituo cha pale Tazara cha polisi pale? Fanya kama umekosea, nenda kaseme
Basi pale ndo wako Chadema wote waliotekwa wako pale.
ndio wako pale, ni sawa kabisa.
Wako pale kabisa, na kama ameshapajua pale ni sehemu ya kupaangalia sana sana.
Na kamlango ka kuingilia ni yako ninako kuelekeza kako mkono wa kushoto. Ukivuka tu mataa kama unataka kufika kituo cha daladala hapa mbele hapa kama cha kwenda Magomeni hapa nyuma kwenye ile ile jengo. Ukianza kukuta ile jengo kuna kamlango mkono wa kushoto. Hapo hapo kadogo dogo tukageti fulani ka. Of course gari inaweza kuingia na kutoka, lakini kamekaa kienyeji yenyeji. Muda wote kanafungwa, lakini ukiwa unaangalia vizuri kale kageti utaona traffic mara nyingi wanaokuaga pale kama wanataka kwenda kufanya kitu, weza kwenda toilet, wanaingia pale faster na kutoka.
Umeona?
Ndio wako kageti.
Basi inabidi sasa mfuatilie, ndio hivyo. Mimi nimeshawapa kodi na moja kwa moja nikawaambia ndio wako pale. Zaidi tu hiyo Kenani ni bonge la mpuuzi. Kenani anatumika na TISI, usalama wa taifa. Na kama mnavyojua tena, Sumai ni bwana au ni choko wa Abdul. Sumai ni usalama wa taifa yule. Na alipelekwa pale na Abdul akaingizwa pale. Ana miaka 24 tu yule Sumai.
Lakini kashaua Watanganyika kibao. Sumai yuko chini ya Mafere, lakini ni TISS, ndio usalama wa taifa. Kenani wako na yeye na Sumai wako chini ya TISS, usalama wa taifa. Kwa hiyo wale ndio wanaofuatilia wakina Mbowe. Tena sasa niwaambie hawa wakina Heche, mnakumbuka jana walikuwa kwenye msiba. Jana walivyokuwa kwenye msiba, draw zangu zinajua kabisa lazima Chadema atakuwa hapo pale. Nani? Hawa wakina Sumai atakuwa, sababu mimi nammaki sana Sumai, atakuwa yuko pale. Kwenye gari la Chadema pale kuna mtu alikuwa anachukua chukua sana video. Wana Chadema wakamuona wakashusha mpaka nini? Wakashusha mpaka zile nini, ile pazia ya kwenye gari, wanaenda kuzika yule mzee. Hiyo video nimeichukua. Draw yangu imeona. Kwa hiyo wanachadema waliokuwa kwenye lile basi kwa nyuma wamemuona mtu, walivyoona kama mtu anachukua chukua video wakashusha nini? Pazia ya kwenye gari. Wanachadema, yule ni Sumai aliyekuwa anachukua video. Video ninayo, nimeiposti Instagram, lakini tena hapa nitaiposti. Huyo Sumai ni mshenzi. Nimesha posti sura yake jamani. Sura yake ukimwona ni kama vile la mtoto, lina mashavu kama kitumbua kiliyojaa na mchanga. Vimashavu popopo kwa ajili ya kunyonya mbo. Ndugu zangu ni Watanganyika. Huyo mtu anahitaji kupostiwa kila sehemu ili watu wazidi kumjua zaidi. Huyo ndiye anayefuatilia pia Gwajima, anashinda kanisani kwake kwa Gwajima. Kwa Gwajima ndiye anayefuatilia yeye pamoja na huyu nani, Kenani. Wanafuatilia Kitima sana. Wanakuambia ngoja muda wake tunamvutia pumzi. Tukimua sasa hivi, tukisema tumnani sasa hivi watajua ni serikali. Kitima ameshajulikana mpaka chakula anachokula, chakula anachopenda kula, juisi anazopenda, analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, yani huko kwa alipo Kitima. Kitima si uko kwenye nani ya nani ya ni ya Katolike, lakini fikiria hizo taarifa anazipataje?
Teki ya Wakatoliki. Eh.
Wanajua sasa hivi muda anaolala, kitu gani anachopenda, anakaa hapa, anapenda kuniangalia hiki, yani kila kitu chake sasa hivi wanakijua. Kwa hiyo Kitima, mheshimiwa, zaidi ni kuwa makini zaidi. Mimi natoa gatu taarifa, nyie ni wajibu wenu wa kuwa makini zaidi. Lakini pia soon nitamjua huyo ambaye yuko karibia na Kitima ambaye ametoa hizo taarifa na kujua information zote. Kama ambavyo nilisema, waliokuwa wanafuatilia sana Kitima, kuna baadhi ambao wameondoka ni RP. Wanasema RP, RIP, sio RIP whatever. Sasa basi, hata wewe unaendelea kumfuatilia Kitima huko ndani huko, nitakupata tu huko huko ndani. Maana mimi nadili na wabaya wanaofuatilia watu wema. Kwa nini unamfuatilia mtu mwema kama Kitima ambaye ni mtu tu wa kusimama kwenye jukwaa anaongea ukweli wake? Why? Kwa nini? Mnataka nini? Nitaendelea kuwafuatilia mpaka mama yenu mzazi Samia halali. Nitaendelea kumfuatilia na watu watakula pilau kwa raha zao. Mchengerwa na kufuatilia kuwa madokta wale kisa walikuwepo siku ya tarehe 29, tarehe 30, 31. Madokta 13. Mchengerwa ninakuijia. Namba nilishaga iposti, vitu vyako nilishaga viposti, ninakulia doria. Sasa basi, unapokaa ukae hivi. Jamani, huyu Lecho, huyu Lecho. Yaani ukae kama zezeta. Kwamba Lecho katokeza huko, katokeza huko. Nina wewe usije ukawa RPC, no RP kabla ya Samia. Nitadili na nyie kwa vyovyote, nilishawaambia. Kwa lolote. Draw zangu zinatokea Japani, sio China. Hilo mlijue. Na kuanza kwa kamata kamata kumuhisi kwamba ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni akili zenu za kiboya. Hata mtakaoweka ndani, mtakaokamata mkasema ni huyu, mambo yenu vile vile nitayaleta kwa mujibu wa sheria. Mkitaka kumalizana, mmalizane na hili shina liko hapa. Kwamba hili shina bwana tulikokote ge. Mkimalizana na hili shina, labda mtakuwa mmemaliza kila kitu. Otherwise, draw zangu zitawaona hata mkiwa mnafilana.
Si Abduli, si Sumai, si Kenani. Kenani anafirana unajua na nani ndugu zanguni? Kenani anayemla vyombo ni Paul Makonda.
Eh, tuambie.
Kenani anakuliwa vyombo na Paul Makonda. Kenani analiwa vyombo na Mwigulu. Kenani analiwa vyombo na Chalamila. Abduli hataki kushe.
Kwa sababu hata Paul Makonda naye ni wale Wasenge ambao wanakula na kuliwa.
Yani ni two way. Ndio hivyo wanakulana yani, ndio hivyo.
Pamoja na tu pamoja na, na Mulilo.
Ni two way.
Mulilo si unamuona alivyoharibika. Mulilo hata akitembea matako saa hizi anashindwa kubana mapaja. Si umeona?
Mlilo anajiliwa zake na nini na Abduli, ndio maana akimwambia Mlilo, ndio maana ameondoka kwenda kumfuata polepole huko. Kwa nini amenunuliwa nyumba Masaki?
Eh.
Ile nyumba kanunuliwa bonge la house na Abdul. Kanunuliwa nyumba Mikocheni na Abdul. Zote kanunuliwa na Abdul. Mlilo alikuwa akai Masaki. Nyumba ya Masaki inalindwa ifi, mtutu hivi. Kwa nini amemnunulia nyumba yake nani South Africa? Nani Mlilo? No, Mafele. Sorry, Mafele. Mafele kwa nini amenunulia mke wake South Africa nyumba? Pesa ametoa Abdul. Kwa sababu Abdul anajilia, yani Abdul anamla Mafele kama ana akili nzuri. Ndio maana kamonga nyumba kule, kamnyonga huku, huku kamonga. Ameweka mabilioni. Kisa tu wanasuguana. Wanasuguana. Lakini tena ndio hivyo tena hichi kivulana nani Kisumai. Sumai pia ni roho yake. Sasa sijui kwa sababu Mafele labda ni mtu mzima. Yaani Sumai ni kama lichoko tu, yani hawezi kufanya mimi kazi hata kufanya kusafisha garden. Lakini Abduli pale hasemi. Akimwambia na kupiga makofi Abduli ni si mnanielewa? Akimwambia na mlapua makofi Abduli ni kukaa kimya, ni kuomba msamaha. Kuna kipindi ex Abduli alikuja kusemaje? Mimi ni Msenge. Kwani aliambiwa na nani? Na Sumai kipindi cha uchaguzi kwamba unataka kuendelea kusapotiwa na hao Wasenge wenzangu, Wasenge wengine. Wewe jitokeze tu, andika tu kwamba wewe ni Msenge, unapenda kufilana, unapenda kufanya nini. Aliambiwa na Sumai na walikuwa wote kwenye 18.
Lifi!
Halo.
Lifi!
Unasemaje shoga?
Mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye.